Mungu akipenda kumalizia fundisho hili muhimu,
The family tree.
mti wa jamii.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Everybody has a family tree.
Kila mmoja ako na mti wa jamii.
You never just landed from heaven.
Wewe haukutoka tu mbinguni,
You are born of a woman.
ulizaliwa na mwanamke.
Everybody who is born of a woman
Kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke ako na mti wa jamii.
has a family tree. Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
You don't tell me you live like Melchizedek,
Huwezi kuniambia unaishi kama Melkizedeki
who has no beginning of the end.
ambaye hakuwa na mwanzo wala mwisho.
Every woman, every man who is born of a woman
Kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke ako na mti wa jamii.
has a family tree, has a character that emanates from the family roots.
Tabia ambayo inatoka katika mti wa jamii.
So as we continue in this series,
Wakati tunapoendelea na mafundisho haya,
we shall see why Moses never made it to the promised land.
tutaona ni vipi, kwa nini Musa hakufika katika mji wa ahadi.
Moses was the humblest man ever to live on the surface of the earth.
Musa alikuwa ni mtu mnyenyekevu, hajawahi ishi duniani.
But in the midst of his humility,
Lakini katika katikati yake ya unyenyekevu wake,
his family tree was accusing him.
mti wa jamii ulikuwa unamsumbua.
It was speaking louder in his life.
Ilikuwa inanena kwa sauti katika maisha yake.
And because he never dealt with the family tree problem,
Na kwa sababu hakushughulikia shida ya mti wa jamii,
he fell short of getting into the promised land.
na hivyo akakosa kuingia katika nchi ya ahadi.
This morning, they are very good brothers who are born again.
Asubuhi ya leo kuna wandugu wazuri ambao wamezaliwa mara ya pili,
But it is very hard to go to their destiny.
lakini ni ngumu kufikia hatima yao.
They are failed to get to their achievement
Wameshindwa kufikia malengo yao
because their family tree is accusing them.
kwa sababu mti wa jamii inawasumbua.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Genesis chapter number 34.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 34. Biblia tusome.
Genesis 34.
Mwanzo 34.
I'm waiting for you. I see people flipping their Bible.
Na wangoja na bado nasikia kuna watu wanafungua Biblia zao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Genesis chapter number 34.
Mwanzo mlango wa 34.
I want to read
Nataka nisome
from verses number, hallelujah, from verses number 30.
kuanzia mstari wa 30.
The Bible says, Then Jacob said to Simeon, Levi, you have brought trouble on me by making me a state to the Canaanites and the Perizzites, the people living in this land. We are few in numbers, and if they join forces against me and attack me, I and my household will be destroyed. But they replied, Should he have treated our sister like a prostitute?
Nisome mstari wa 30. Yakobo akawaambia Simeoni na Lawi, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani na Waperizi na mimi, kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa. Mimi na nyumba yangu. Wakasema, je, ni vyema amtendee umbu letu kama kahaba?
Chapter 35. Then God said to Jacob, Go up in Bethel and settle there and build an altar there to God who appeared to you when you were fleeing from your brother.
Mlango wa 35 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyokutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Moses came from the tribe of Levi.
Musa alitoka katika uzazi wa Lawi.
Levi goes for a revenge of his Very sister Dinah,
Lawi anaenda kulipiza kisasi kwa ajili ya dada yake Dina,
and strikes the whole city
na anapiga mji wote
after great deception
kwa sababu ya uongo mkuu,
that they would have given their sister to them.
kwa sababu walitaka kumpeana dada yao kwao.
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
The Bible says, when the news came to his father,
Biblia inasema wakati habari ilimfikia baba yao,
Jacob said to Simeon
Yakobo akamwambia Simeoni na Lawi,
and Levi, you have brought trouble on me by making me a stench.
mmeleta taabu kwangu kunifanya ninuke vibaya.
Levi and Simeon had uncontrollable character.
Lawi na Simeoni walikuwa na tabia ambayo haiwezi kuzuilika.
Nobody will stop them, even their father.
Hakuna mtu angewazuia, hata baba yao.
The Bible says they arose and avenged for their sister.
Biblia inasema kwamba waliinuka wakaenda kulipiza kisasi kwa niaba ya dada yao.
And when the news came to their father,
Na habari ilipomjia baba yao,
their father was afraid,
baba yao aliingiwa na hofu,
because in Canaanites, he lived within the Canaanites and the Perizzites.
kwa sababu Wakanaani waliishi kati ya Wakanaani na Waperizi.
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
He said that people will join forces and come against me
Akasema hao watu wataungana na kuja kinyume changu
because of what you have done to them.
kwa sababu ya kile ambacho umewafanyia.
And Jacob was afraid.
Na Yakobo aliingiwa na hofu.
Listen today.
Nisikize leo,
They had an uncontrollable character.
walikuwa na tabia ambayo haingeweza kuzuilika.
They were few, but they never feared.
Walikuwa wachache lakini hawakuogopa.
They did against their father.
Walifanya kinyume na baba yao.
They raided the city against their father.
Walishambulia mji kinyume na baba yao.
They could not hold themselves together.
Hawangeweza kujishikilia ama kujizuia.
Listen today.
Nisikize leo,
There are men and women who cannot hold their life together.
kuna wake na waume ambao hawawezi kujizuia,
Whether they are few,
hata kama wako wachache,
if there is a great threat,
hata kama kuna tishio kubwa,
they cannot hold themselves together.
hawawezi kujizuia.
They are there to revenge.
Wako hapo kulipiza kisasi,
They are there because of their anger.
wako hapo kwa ajili ya ghadhabu yao.
They do things, then account for them later.
Wanafanya mambo alafu baadaye wanajirudia.
It is a character that came from the roots of Levi.
Hiyo ni tabia ambayo ilitoka katika mti wa Lawi.
Now listen to me.
Nisikize kwa makini.
The Bible says, and Jacob said,
Na Biblia inasema kwamba Yakobo akasema,
we are few in the land.
tuko wachache katika nchi,
If these people come against us,
hawa watu wakija kinyume nasi
they shall surely destroy us.
watatuangamiza.
And Jacob was angry with Simeon and Levi.
Na Yakobo alikuwa amekasirishwa na Simeoni na Lawi,
They are men and women who offend their fathers.
wanawake na waume ambao wanakwaza baba zao,
They offend their seniors.
wanawakwaza wakubwa wao
And they don't hold themselves.
na wanajitetea wao wenyewe.
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
Then Jacob said to them, why have you done this?
Na Yakobo akawaambia, kwa nini mmefanya hivi?
Now listen to the answer that they gave.
Asikiza ile jawabu walipeana.
Simeon, instead of being repentant, and Levi,
Lawi na Simeoni badala ya kutubu wakamwambia, baba,
they said, Father, why did they have to do our sister like this?
kwa nini walimfanyia hivi umbu letu?
Was our sister a prostitute?
Walimfanya kama kahaba.
That man is answering the father.
Huyo mtu anamjibu baba yake.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
He was speaking to his father Jacob.
Alikuwa akiongea na baba yake Yakobo.
He was not speaking to an equal party.
Hakuwa anaongea na mtu wa kiwango chake.
That's not how you speak to your father.
Hivyo sivyo unavyoongea na baba yako.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
That's not how you speak to your father.
Hivyo sivyo wastahili kuongea na baba yako.
They are men and women.
Kuna wake na waume
They speak out of their character.
wanaongea kulingana na tabia zao.
They speak because of their roots.
Wanaongea kwa sababu ya
Roots.
mizizi.
They do things because of their roots.
Wanafanya mambo kwa ajili ya mizizi yao.
Somewhere in Central Province.
Mahali kwingine katika
Central Province. Mkoa wa Kati.
mkoa.